Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akizungumza na makamishna na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC mara baada ya kupokea nakala ya taarifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Mheshimiwa Daniel Lubuva. Balozi Seif amesema uchaguzi wa Zanzibar kwa sasa umeshakamilika kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 118 iliyoipa mamlaka Tume ya Uchaguzi Zanzibar kuendesha uchaguzi bila kuchukua amri au maelekezo kutoka kwa mtu yoyote. Amesema kazi iliyo mbele kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ni kufanya kazi kwa juhudi na maarifa huku wakijiandaa kwa uchaguzi mwingine ifikapo mwaka 2020. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliupongeza uongozi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania kwa kazi kubwa na nzito ya kusimamia uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge na madiwani na kumalizika zoezi kwa salama na amani. Mapema mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania Jaji mstaafu Daniel Lubuva amesema pamoja na jukumu la tume hiyo kuendelea kusambaza taarifa za tume hiyo ya mwaka 2015 kwa viongozi wakuu, lakini watendaji wake bado wana kazi ya kujiandaa na uchaguzi mwingine ujao wa mwaka 2020. Jaji Lubuva amesema sheria ya kura maoni nambari 11 ya mwaka 2013 itaangaliwa upya kwa pamoja kati ya watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania NEC na ile ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC ili kuona mapungufu yake. Amesema kura ya maoni itapigwa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyofafanua baada ya pande hizo mbili kupitia mapungufu hayo na baadaye kupendekeza mswada wa marekebisho yatakayopelekwa bungeni kwa hatua zaidi ya kisheria. Jaji Lubuva alifahamisha kwamba kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya kuendeleza kura maoni itaondoa shaka kwa Watanzania waliokuwa wakifikiria kwamba zoezi hilo limefifia. Mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania ameelezea faraja yake kutokana na uhusiano wa karibu wa kikazi uliopo kwa muda mrefu kati ya tume anayoiongoza na ile Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC.
Na hata mbali ya hiyo, serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wote ni wadau wetu, kwa maana sisi ndio tunashughulika nao na wao wanatutegemea.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.